Halitoki mbali, linatoka kwa jirani yako tu hapo. Wanasema wao ndo mabingwa wapya. Sogea kidogo hapo ili kamera ikupate vizuri. Ehe, wao ndio mabingwa wapya msimu unaokuja, wao ndo watatoa top scorer wa ligi msimu unaofuata, na ni Steven Desse Mukwala. Young Africans kutokea ardhi ya Madiba mpaka kufika Tanzania na kombe mkononi, milioni 280 kibindoni. Ndugu yangu Waligani, ungeanza kujitambulisha kwa majina yako kabla ya kujibu hoja aliyoizungumza mtani wako.
Mimi bwana ndo Fabian. Kwanza nafurahi kwa kunialika kwenye kikao hiki. Ila mimi bwana ni mshabiki wa Yanga na ni mwanachama. Sasa mimi kwanza nafurahi sana kikosi changu misimu minne mfululizo. Maana anau wanne. Ila mimi sina makuu sana kwa sababu sina malalamiko, mimi kikosi changu kiko vizuri. Ila wao ndio wanalalamika hata waruka huku huku. Ila mimi ni bingwa tena. Yaani mimi sina mengi kwa sababu nina furaha. Maana maneno mengine mpaka nishasahau. Na tarehe 8 bwana. Mimi nimemaliza tarehe 8.
Wewe unasubiri tarehe 8.
Tarehe 8.
Yaani hauna la ziada zaidi ya tarehe 8.
Wache waongee sana waweke tarehe 8.
Sasa tarehe 8 yeye anadai kuwa amejipanga vizuri na hana wasiwasi wowote kwenye mechi ambazo Young Africans amecheza na Augsburg, amecheza TS Galaxy pamoja na Kaizer Chiefs. Yuko vizuri na anaona kabisa nafasi ya kumkanda 4 Young Africans anayo. Ikipelea mabao matatu atakuruhusu wewe uende finali.
Hayo ni maneno kwa sababu yeye amecheza na timu ligi ya tatu, timu ligi ya kwanza, lakini mimi mwenyewe umeona nimecheza na wazungu kule, nimekuja nimecheza na South Africa, nimecheza na timu kubwa zinazojulikana Afrika. Yeye kacheza na timu za mtaani.
Ukiwajibu kwa hoja hiyo watakuuliza msimu ambao umepita wa 23-24 Young Africans alicheza na kina nani pale Avic Town?
Naona tutazunguka. Sema mimi kikao hiki nashukuru kwa kunialika, ila tutazunguka kwa sababu mimi msemo wangu ni ule ule bwana.
Angalia kamera hapo.
Kamera. Mimi bwana sikiliza nikwambie kitu kimoja. Hao wote waliokaa nao hapa ni watani zangu. Niko peke yangu hapa. Ushanielewa?
Waisha kuzidi nguvu tayari.
Ushanizidi nguvu. Kwa hiyo mimi nachoomba kitu kimoja. Mimi sina makuu sana tarehe 8.
Tarehe 8.
Wao wakisema sio nini nini, lakini tarehe 8 yani chini ya 4.
Mimi naomba nikuombee msaada kwa mwanayanga ambaye yupo hapa kijiweni Buguruni, aje amsaidie ndugu yetu, kwa sababu anasema kwamba anaelemewa na wanasimba ambao wapo katika kituo hiki cha Buguruni. Isije ikawa Seifu maneno yake tayari yamegeuka kuwa silaha ya kumwadhibu tukiwa hapa hapa Buguruni kabla ya tarehe 8. Kama atakuwepo anakaribishwa. Una lolote la kuzungumza na wananchi tarehe 4? Mna siku yenu ya wananchi. Naona ile nyia muogopi imeanza kufanya kazi. Tajiri anawaita vijana pale. Jana nimemwona alikuwa na msanii Harmonize nyumbani kwake, nadhani ni wanasuka mipango ya hiyo tarehe 4, namna ambavyo tamasha litakuwa na kusherehesha.
Itakuwa vizuri sana. Itakuwa vizuri na tunawaalika ndugu zetu. Sisi mimi mwenyewe nitaenda siku ya Simba Day.
Au tenda
Nitaenda kuangalia kwa sababu si watani zetu, ndugu zetu.
una hamu ya kumuona Deborah Mavambo.
Debora.
Yule kitaalamu wanamuita Dibra.
Na. Yule Debora.
Dibra Mavambo Fernandez.
Hapo sasa utakuwa utaninyanyua. Yule jina lake Debora.
Nitakunyanyua Deborah. Kwa hiyo nyewe
Msimu ule sisi tulikuwa na Lomalisa, Joyce.
Joyce.
Leo msimu huu nao wametugeza, wamechukua Debora.
Kitaalamu wanakuambia yule anaitwa Joy, sio Joyce.
Sema umesikia kiongozi? Ujue hata mtoto mdogo ukimwamsha sasa hivi ukimuelezea kwa jinsi, ujue Simba na Yanga ina kawaida ya kunini ujue. Simba na Yanga ina kawaida ya kupokelezana. Asikudanganye mtu msimu huu. Umeelewa? Msimu huu unasema mimi nimekaa hapa na nyinyi wote Buguruni asubuhi ya leo.
Buguruni asubuhi ya leo.
Tuache unafiki. Tuache unafiki, tuache uzinzi.
Simba bingwa msimu unaokuja.
Uongo huo. Huo uongo. Uongo, uongo.
Huo uongo. Asi umesema kuimba kupokezana.
Hakuna bado sisi mpaka mara 6 au mara 7 ndio tunawaachia.
6 7. Mimi nikajua sasa kuimba kupokezana awamu yao imefika.
Tumepiga wao wamepiga mara 4. Sawa? Na sisi tumepiga mara 3.
Nyie mara tatu sasa.
Tutataka tuongeze mara hizi mara 3 tena nyingine.
Muwe nazo 6.
7.
Yaani ukiongeza tatu nyingine zitakuwa 6 kwa sababu mna matatu sasa hivi.
Tuna matatu na hii ya 4. Hii ya mwaka huu sasa, hii msimu unaokuja wa 4.
Tayari ushaliweka kabatini.
Hai tayari.
Au lile ambalo ulichukua msimu jana ambalo sasa hivi ni la kwako lipo.
Wao wenyewe wanajua bado sio unafiki. Wao wenyewe wanajua msimu huu kwamba wao wanakaa tu nani. Lakini anyway, mimi bwana kwanza palipo nina furaha.
Na kombe tayari nishaliweka pale la Toyota ambapo mabosi duniani Toyota, unajua Toyota duniani, kila gari Toyota, unajua tushaeka mzigo tayari Alafu hapa nimepigwa simu kwamba Jumamosi, yani wao tamasha lao bwana tunaenda kula nyama pale Jangwani.
Yaani kabatini pale. Kutakuwa kuna jogging.
Alafu na kuna supu pale. Na mimi na shida alikuwa na kama kawaida.
Hizi supu Simba ikichukua ubingwa zitakuwepo kweli pale?
Ndoto kwanza hiyo kauli ya ubingwa hiyo acha. Huo uongo.
Maana kipindi kile cha ile miaka 4 Simba wanachukua ile back to back, supu hazikuwepo.
Oya wewe, pale mbele na watu hatari babu. Pale mbele na hata watu hatari.
Wakina Baleke sasa, Jean Baleke, Mpumelelo.
Dube. Kuna Dube, kuna Baleke. Sawa? Hapa nina Pacome na Chama, Katos. Mwamba Lusaka huyo.
Hatari.
Yaani nakwambia kitu kimoja, mimi siongei sana. Unajua ngoja tukikaa hapa tukiongea sana tukitaka kurudisha sana. Kwanza ndugu zangu wote hawa wanajua kabisa wanachoongea hapa ni nini.
Unajua wanadai kuwa Clatous Chota Chama baada ya kutoka Simba Sports akaenda Young Africans, hivi sasa anaonekana kuwa ni kijana, yani mikimbio anayokimbia ni ya moto kweli kweli. Wanapamba au ni ukweli?
Alafu anakula vizuri.
Anakula vizuri.
Anakula vizuri kwa sababu hela si ipo.
Okay.
Wewe angalia ngozi ya Chama sasa hivi na ngozi aliyotoka nayo Simba. Tofauti. Iko soft. Tuache unafiki, ingia hata kwenye mtandao, mwangalie Chama.
Ukimtazama Clatous
yani yuko vizuri kwanza, afu kalizika. Yani hana shida. Na ndio maana siku ya mwananchi njoo muangalie Chama au njoo muangalie Manaji jinsi anavyompamba Chama.
Eli Bugatti kwenye jambo lake sasa.
Halo hatari. Yani kama siku zinaganda.
Bana we.
Naona kama tunachelewa yani. Ila hapa kwa sababu watani yangu, kuna wazee wangu, kuna wakubwa zangu, kuna rafiki zangu, kuna rika zangu hapa. Kuongea lazima mtu aweze kuikanda timu yake. Ila mtu anaongea alafu kuna vitu moyoni anavyo.
Kwa hiyo kumbe wewe unafahamu kuwa hii Simba ya 24 25 nafasi ya ubingwa ipo, ila tu kwa sababu unaitetea Young Africans inabidi tu useme Young Africans.
Hapana, kikosi kiko bora. Kikosi cha Yanga kiko bora Kuliko cha Simba, kwa sababu Simba walichofanya wamechukua wani wamenyofoa nyofoa.
kuliko cha Simba. Okay.
Timu utakuta mtu kachukua anachofoa ananyofoa ananyofoa. Hizo timu zao, hiyo timu yao utasikia huyu katoka kwenye timu nafasi ya 8, huyu katoka kwenye timu nafasi ya 10, huyu katoka angalia. Bora hata Azam juzi wametuonyesha kidogo wamecheza na nani hawa? Wamechezea goli 4 kidogo.
Ule mchezo ulionyeshwa Azam.
Azam wamechezea goli 4. Sasa hawa ndugu zetu japokuwa pre-season hatuonyeshwi, lakini hawa bwana hamna hata timu waliocheza nayo yenye labda yani tuseme division, yani walikuwa ligi kuu hakuna. Wale waliokuwa pale wote wanacheza nao ligi ya tatu, la kwanza, nani, unaona? Kwa hiyo sisi tumeonyesha mfano kule South Africa. Ndugu zetu nyinyi, kwa nini mmewapiga 4 na sisi leo tunawapiga goli 4 hapa hapa nyumbani, washabiki 40,000 bwana.
Mlikuwa mkimzungumzia Clatous na namna ambavyo mlikuwa mnampanga kwenye kikosi, lakini tukiongelea eneo la katikati la Young Africans kuna ingizo la Duke Abuya. Hapo kuna nafasi ya Mudathiri Yahya Abasi. Unafikiri Duke ana uwezo wa kumsubirisha Mudathiri Yahya nje, yeye awe anatokea benchi na kuingia ndani?
Inawezekana. Hiyo inawezekana vizuri tu. Inawezekana kwa sababu kutokana Duke Abuya tumeona mechi zake anazocheza sio mchoyo. Mudathiri anakaa na mali, muda mwingi anakaa na mali. Kweli akasaidia msimu uliopita tuwezi kumdharau, lakini Duke ni mtu mwingine yule Mkenya. Sio siri. Iko vizuri. Ana vitu vizuri. Kaja kamwamsha hadi mdogo wetu Clement Mzize kamwamsha sasa. Bwana kumbe uko hivi. Kwa hiyo yani pale tuko bora. Tuna vikosi viwili. Yani mimi nasema Simba naweza nikaweka kikosi cha pili ndio nicheze naye. Lakini sio kikosi changu mimi, booster yangu nikupangia. Tuache unafiki.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza pindi unacheza na TS Galaxy ilikuwa ni ngumu kwa sababu walikuwa wakikuuliza maswali mengi ambayo uliyakosea majibu. Lakini mwalimu alipoelewa nini anapaswa kufanya kumuingiza Stephane Aziz Chama, ilibadilisha mfumo wa uchezaji. Ni kwamba timu ile ikikosekana, Young Africans inaweza ikawa ina wakati mgumu wa kupata matokeo.
Ni ndio, kwa sababu tulichezesha watoto wa nyumbani tupu. Sawa, kocha akaona ngoja anachezeshe kila mtu acheze. Kila mkuda watoto wa nyumbani tupu, hamna hata. Alivyoona sasa mambo yanaenda sivyo ndivyo, ndio akaanza kutia mawe yetu yale.
Vyuma vikaanza.
Vyuma vikaanza kuingia kama kawaida.
Sasa wenyewe Simba wanakuambia kuwa sasa hivi kila unayemtoa na anayesubiri ni mali. Yaani unayemuingiza na aliyekaa nje hakuna utofauti.
Hamna ndoto hizo.
Wanaota.
Wanaota bwana.
Timu hawajaiona.
Au ngoja nikwambie ndugu yangu tu. Tuache unafiki bwana, au vipi bwana? Ujue wewe unatuoje?
Simba tunafika.
Ngoja nikwambie tu, na inatakiwa tuko hapa tunaonekana, tuache unafiki. Umeona eh? Simba hatuioni, Yanga tunaiona.
Na imeonekana
Na wachezaji wa Yanga wanajulikana. Japokuwa wanacheza sio wazee, sio nini.
Wa Simba hawajulikani.
Hawajulikani. Alafu utakutana na nani tu, si Mukwala, si Mukwala, si nani. Hiyo ni kawaida Debora au hatusikie. Ana MVP mmoja tu kwa Ivory Coast, si mmoja tu ndio huyo anayesumbua sumbua.
Jean Haua.
Ndio huyo huyo kidogo sasa. Sasa huyu sasa huku nyuma sisi tunabaka.
Wenyewe wana Simba.
Kuna yao kwasi jeshi.
Twaula. Hatari.
Oya we babu. Mimi naona ya noma.
Weka mbali na watoto. Tarehe 8 iko mbali.
Sema wala sema nini, naonea huruma. Yaani naonea huruma wazee wenzangu hapa, vijana wenzangu. Nasemaje? Tarehe 8. Si bado kama wiki na.
Tunahesabu leo tarehe 31, ni siku 8 mbele zimebaki.
Ila sema ngoja nikwambie, hata ukienda hospitali ukiona mgonjwa anakufa, lakini daktari akwambia kuna dawa fulani anakuandikia tu, lakini mgonjwa anakufa. Kwa hata hawa ndugu zangu wanajijua kabisa. Sasa hawezi kusema bwana sisi tuna rubovu, tunakufungwa, lazima yani.
Kwenda kufungwa kule.
Umeona, lazima. Ndio maana nakwambia hawa wanajijua. Wanajijua. Umeongea sana kweli kaka, kaongea, wanaongea sana vizuri. Lakini sasa mimi nasemaje, tarehe 8 wanakufa.
Wasijidanganye.
Ehe.
Sanda wanazo, mnaenda kuwazika.
Mapema tu. Na dai sanda umenikumbusha bwana. Ye bwana umenikumbusha, sisi tunaenda na ubao. Sawa, na sana sisi tunaenda na ubao.
Sasa kwa bahati mbaya, unajua wanavyo vyote wao, wana ule ubao ngao ya jamii na sanda wanayo. Hauoni kama ni kifo hicho nakiona kwako?
Hapo nimesahau Dube nasikia sikio anamweka Ali Salim. Dube si unajua kama kawaida yake anakuchungulia. Sasa Ali Salim kuna nini tena? Maana nilikuwa namuogopa yule Mwarabu, yule sasa Mwarabu yule anasikia injury. Sasa unajua mbele kuna Baleke, kuna oya wewe babu.
Sasa yule Alisalimu ulikuwa naye Coastal, ulikuwa kule Tanga, ngao ya jamii ambayo walibeba mbele yako.
Naona kana chelewa hapa.
Alikuwa yule yule na penalty zote alifanya save yeye.
Na sasa kipindi kile si ndio kwa Aziz Ki peke yake, Mayele kaondoka tuna pengo. Aziz Ki pale Mzinze, Msonda wenyewe ndio hivyo. Sasa tuna watu mbele pale babu. Kila mtu anafunga, kila mtu anafunga.
Ukikaa vibaya njiani wewe.
Max nani wote anafunga, Pacome, hata kuna mtu wapishi katikati hapo kuna Pacome na nani na Chama. Sasa Baleke kila mtu anarudi tu.
Vitu vinatereza.
Kila mtu anarudi.
Ugali kwa mlenda unashinda kwenye koo.
Nasemaje? Tuache unafiki jamani. Mimi siongelee nikakausha mate yangu bure hapa. Na watani zangu wanaelewa. Au vipi bwana? Tarehe 8 hiyo hapo, tukifika pale tuendeni uwanjani kwa wingi. Kwani tuendeni uwanjani, si itakuwa si mimi ndio mwenyeji, si itakuwa si ndio itakuwa vipi, sielewi. Lakini tukutane pale. Ila ndugu zangu waache kidogo wajipe moyo, kwa sababu kwanza wana pressure. Kwa sababu timu yao hawajaiona. Ila wanaambiwa tumeshinda 2-1. Nini? Na
Sajili ipi ya mtani wako ambao amefanya unaona wewe kuwa hii mali kuna kitu namba 9?
hiyo namba 9 hiyo. Hiyo namba 9 hata kocha alisifia. Ila kocha naye mimi ningekubali kama huyu Fred Funga Funga. Yule jamaa mimi bwana sikufichi. Yule jamaa mimi nimemuelewa. Katika mpira wake nimemuelewa kwa sababu kaja katikati ya msimu na nimeona kuna muda alimlaza beki wangu Ibrahim Bacca. Umeelewa, yani kipindi kile cha dabi tulivyokutana Sasa nimemuelewa, lakini nashangaa yule mtu kocha nilisikia kwamba hamuelewi.
Dabi.
Kwa hiyo mimi kwamba hamuelewi mfumo wake, hajaingia kwenye mfumo wake.
Sajili kumbe ishaanza kusema
Ila anamuelewa huyo nani huyo Mukwala.
Mukwala.
Nani namba 9?
Si ndo Mukwala?
Mukwala ndio huyo. Sasa ndio maana nasemaje? Wenzangu na sisi tuna wachezaji wazuri zaidi, wanajulikana kimataifa, wanajulikana Afrika. Wachezaji wao ndio wanasema wenyewe damu changa. Kuna watu wasilete uongo bwana. Uje mjomba tuende na kujuma. Wao wana Simba ndio wanataja miaka yao, lakini sio miaka. Hivi wewe ngoja ngoja tuwaone taarifa siku zile, afu niambie huyu ana miaka 20, huyu 22.
Morrison alishawahi kusema kuwa Simba Sports ni chuo na kimetoa watu wengi ambao wanakuwa ni maarufu na Young Africans wanahitaji huduma yao. Wewe unaliona hilo?
Chuo cha nini? Chuo cha nini kwanza?
Yeye alidai ni chuo cha mpira kwa sababu si mpira unachezwa.
Chuo zamani kwa najua Mtibwa, sio pale.
Sio lakini ndo wametoka hawa kina Clatous ambao leo unawasifia, kina Gianna Simba Queen.
Pa kama chaji labda Simba wanawake. Simba Queen ndio kuna mchezaji si yuko Ulaya huko si wapi, lakini sio lakini sio Simba hiyo watu kawaida tu.
Opa Femi ametoka pale.
Kina Onyango kina nani?
Haikutishi wala nini?
Wao kina Onyango kina nani naisha timu za hapa hapa. Kina nani huyu Saido sio kwa hapa hapa. Nani? Au tangu aondoke Samata, nani tena mwingine? Kwa sababu nasemaje? Bwana ngoja nikwambie kitu kimoja. Ujue Timu zetu sisi hapa Simba na Yanga, kwanza nikwambia Simba na Yanga nini watani wa bado tunaendelea na utani kama nilivyokuambia. Inaenda miaka kadhaa sisi, miaka kadhaa wenzetu. Ila kwa sasa hivi kwanza hatusubiri kwa sababu pale kuna injinia.
Okay.
Injinia akiondoka ndo tutaangalia hapa tumpate nani mtu kama, na wao walikuwa na mtu mmoja kuitwa nani Aspopu si nani. Alipodondoka tu yule bwana alipodondoka, Mwenyezi Mungu alivyompenda zaidi. Basi ya mabwana sasa hivi tena shughuli imeisha.
Sasa yule injinia kuna mzee anaitwa Magoma alichokonoa kidogo.
Yule yeye mwenyewe anaomba samani sasa hivi.
Yule Magoma.
Anaomba samani bwana, wewe kama vipi mambo yaishe. Kumbe alichokonoa sasa watu kimya kimya wanaliamsha. Wewe bwana, kwani kuna kesi? Kwa mimi sijui kama kuna kesi. Hujui kama kuna kesi. Watu kesi wanaenda nini mdogo mdogo tu. Kutokana na yeye akachokonoa watu yani ile ngoja unajua Simba na Yanga ni taasisi kubwa. Ukichokonoa watu wanakaanga kwa sababu yule kataka kuiharibia klabu. Yule ni yani yule ni kaharibia watu.
Nataka kumuondosha pale engineer kwa mitambo singekuwa.
Hapana.
Haina mtu wa kutengeneza mitambo.
Yule ni mnafiki. Yule ni mnafiki. Yaani yule ni Yanga lakini ni mnafiki. Yule vitu kama vile unakaa pembeni unajenga, sio unavitoa kwenye mitandao unaongea sehemu nyingine ni kwa yani unaidhalilisha klabu.
Wananchi Day wenyewe wanakuambia hii njiani aja.
Mpaka anakwambia eti oh, mimi wananisingizia siku hiyo Yanga ikifungwa utajua oh, nimeingiza mkono wangu. Yanga haiwezi kufungwa kwanza. Yaani mimi naongea mimi mjomba. FABIAN naongea mimi mwanachama na Buguruni. Haiwezi kufungwa msimu. Itafungwa kweli sio msimu huu. Itafungwa kweli sio msimu huu.
Akufungwa itafungwa.
Sio msimu huu, msimu unaokuja. Yaani miaka minne Labda injinia aondoke pale.
Sio msimu wa kiangazi au msimu. Lakini alikuwepo na wakaifunga.
Yaani pale kwanza mimi naiangalia Azam. Yaani mimi sasa hivi msimu huu naiangalia kidogo nifikirie Azam kidogo. Sio hapana hiyo.
Sio Simba. Haikupi.
Yaani hata nikiona yani sina hata pressure.
Ila
Ila Azam kidogo, kwa Azam kidogo naweza nikameza mate ya akili kwa sababu pale kuna binadamu wameingia pale, wana majina afu wazuri na historia japo wamefungwa goli 4, kufungwa ni kawaida. Kufungwa ni kawaida. Ujue unaweza ukaingia kwenye mfumo. Ukiingia kwenye mfumo ndio maana naambiwa mipira yetu ya Simba na Yanga, ukiingia kwenye mfumo unakufa.
Wanakupa.
Kama mabwana tupiga nje ndani 7. Umeelewa? Na hawezi wao msimu unaokuja mbele hawezi kutupiga sisi nje ndani. Umeona? Mara ya mwisho kutupiga nje ndani nadhani tushasahau. Na mimi msimu tena nampiga tena nje ndani kama kawaida, nje ndani. Magoli ile ndio, ila msimu huu hamna kuanzia 3 kwenda mbele.
Zile tano zinashuka.
Yani kuanzia 3 kwenda mbele sasa kama 7, ila sio 2, uongo. 2 kwa msimu hapo tarehe 8, 2 hizi 2 chache, 2 chache.
Mbili zitakuwa uongo. Bana, Wananchi Day umesema utaanza na tarehe 3. Kipi kinakusukuma kwenda tarehe 3 lakini tarehe 4 tiketi umeshakata, tiketi zipo. Wanayanga Elibugati anawaambia mnasubiri nini?
Mapema nimekata tiketi mapema.
Unayo tayari.
Nayo tayari.
Jezi yako mpya unayo.
Jezi yangu mpya bado.
Maana hii kitambo sana ujue.
Oya we, hii kazi kweli. Alafu sasa mimi mwenyewe nataka niende makao makuu nikachukue uzi pale.
Okay. Unajichagulia.
Na uhakika alafu sasa.
Sema kuna ule mmoja anafananisha na TP Englebert Tupu Mazembe.
Sawa, jezi ina gharama. Ngoja mjomba nikwambie kitu kimoja. Unajua ndugu zetu wametoa jezi nzuri quality. Lakini huwezi kuandika sanda kwa sababu sanda tunavyojua sisi, sanda ni nguo ya kuzikia. Ushanielewa? Kwa hiyo ndugu zetu, yani kama mimi ndo mshabiki wa Simba, nikinunua ile jezi sikuficha hapa nafuta na kwangua au naikata nembo yoyote hapa, siwezi kwa nini.
Hapo okay.
Umeona? Kwa hiyo tunajua au jezi zao mimi sikatai, sio tunafiki.
Lakini uzi fresh. Hamjafika.
Jezi zao nzuri. Hata wewe.
Yanga hamjafika bado.
Sasa Yanga ikoseage jezi. Yanga ikoseage jezi.
Haikosei.
Haikosei.
Lakini haijafika.
Ile jezi ina material.
Kukosea hawajakosea.
Ile jezi angalia vizuri, ina material. Jezi nzuri, ina material mazuri. Yaani Simba na Yanga kwa kitambaa jezi zao ni nzuri tu. Wote mimi napenda sana, ila Simba alichokosea maandishi yake kuweka sanda hapa.
Hapo tu ndo kakwa
Pale mbaya, utawekaje sanda? Kwa sababu sanda ni nguo nyeupe ya kuzikia.
Sanda ni jina lake.
Kwa sababu jezi zilizopita zimeandikwa Sandaland.
Yesu hapa Ghalib Said Mohamed. Yule Sanda jina lake kama
Sasa kwa sisi tusiosoma, ukiongelea unasoma JSM. Ukisoma Sport Pesa, unarudi tena unasoma mwaka wa Yanga kuzaliwa kila kitu. Lakini kwa sisi, kwa mtu asiyesoma akisoma jezi ya Simba kiangalia anasoma huku si kola, sio anasoma huku, akija katikati sana anashtuka. Na ndio maana watu wengine watu wa Simba, mimi na mshikaji wangu niko naye hapa. Alikuwa anatamani kweli jezi. Lakini kuona ile kanunua msimu uliopita. Kweli naye hapa.
Sasa msimu uliopita bei yake kidogo ipo chini. Hii unaponunua unachangia klabu.
Alafu ndo nzuri, ndo nzuri. Yani vipi brother? Ujue kwanza Kwenye jezi tukizunguka sana, hawa ndugu zangu mimi naonea huruma. Naonea huruma vipi ujue? Kama wanavyosema kwenye mitandao wanavyorusha, kwa wale watu wenye pressure lazima atembee na vidonge vya pressure. Nasema sasa hivi saa 4 saa 3. Tarehe 8 jezi hazichezi kwanza. Tuame huko jezi hazichezi. Mpira tunataka. Mpira tunataka kwa sababu mimi kwanza nikiwaambia kitu kimoja blaza. Hakuna beki nilikuwa na ikubali kama Inonga na yule Chemaloni wanavyoelewana pale nyuma. Inonga hayupo. Pale roho ya Simba beki ya Simba wanayokubali sasa hivi pale ni Chemaloni. Sio unanielewa? Ukija huku usiku kuna Mwenda au Chikapombe. Kuna hao wengine bado hatuwajui. Lakini sasa ukiangalia, wewe angalia mechi zao zote walizocheza, wameruhusu goli ngapi? Wewe unashinda kila angalia nyuma. Nyuma kuko wazi. Yaani nyuma hao wako wazi. Ila mbele Stevie, mbele kwa wanapata pata kama huyo nani pata pata. Lakini sisi wote anafunga, alafu sisi nyuma tuna watu, mbele tuna watu, katikati tuna watu, yani shughuli imeisha. Kwa hiyo mimi nafurahi umenialika, hiki ni kijiwe chao. Na mimi na kijiwe changu cha wazee wenzangu, sehemu yangu tukikaa tunajadiliana. Na furahi nimemsikiliza brother hapa kaongea yake, lakini nasemaje, asijipe moyo au asijipe moyo. Ingekuwa vile mimi ni mtu wa dini tu, ingekuwa sio mtu wa dini ningesema hata tuweke mzigo tubeti tarehe 8. Mimi nampa option sare kala. Sare kala, goli 2 kala. Ila kuanzia 3 nimemla. Hiyo nawekea kabisa. Hiyo nawekea kabisa.
Bana, asubuhi hapa Buguruni umemsikiliza mwananchi hapo, yeye anazungumza kuwa uhalisia wanajua, japo moyoni unaweza ukaona kubali ya mwenzako ni bora kuliko ya kwako, lakini utafanya vipi kama utaibeza ya kwako kabla ya kuipa nafasi ya yenyewe kufanya vizuri. Hapa Buguruni tumepata nafasi pia kuzungumza na Seifu mwana Simba ambaye yeye ana matumaini makubwa na anadai kuwa tarehe 8 ya mwezi wa 8 ambao ni siku ya 8 8 ya wakulima kimaadhimisho ya nchini kwetu Tanzania, Simba na Yanga watakuwa Benjamin Mkapa majira ya saa 1 kamili za jioni, lakini saa 10 kamili itakuwa ni mchezo wa Azam Football Club dhidi ya Coastal Union pale Amaan Complex Zanzibar. Atakayepita saa 10 atamsubiri yule atakayepita saa 1. Saa 3 dakika 45 itakuwa imetoa tafsiri ya nani ambaye aondoke na kicheko kikubwa na nani aondoke kichwa kikiwa chini. Ni baina ya Simba au ni Yanga. Ukinukuu maneno yao katika kile walichokizungumza, kila mmoja unaona ana asilimia kubwa za kushinda kwenye mchezo huo. Sisi tunasubiri 90 nini zitaamua, pengine itakuwa 120 ama hatua ya matuta itaamua nani apite kwenda kuiwania hiyo ngao ya jamii tarehe 8 ambapo mchezo utakwenda kulindima katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini usisahau tarehe 3 Ubaya Ubwela utakuwa ndani ya dimba la Benjamin Mkapa, huku tarehe 4 Young Africans wakiwa na nyia muogopi pale watakuwa ni kilele cha tamasha hilo kuanza msimu mpya Agosti 16 ya mwezi wa 8 mwaka 2024. Nani atakayekuwa ni bingwa? Tutasubiri michezo 30 itakwenda kuamua karata hiyo ni nani aichukue. Tategemeana nani kachanga vizuri kulamba durufu au garasa. Yote hayo tutaendelea kuyaona na kuyasikia katika mbungi ambazo zitakuwa zinachezwa.
Bwana, mimi naenda,
Langu jina ni Jafet wa Mipango, mwenzangu kwa upande wa kamera ni Augusto Tabibu. Mjumbe, kulikoni tena? Kuna lolote?
Mimi kwa nashukuru kwa kutualika, lakini nasema wao sema ubaya ubaya ubwela, ubaya ubaya.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubaya.
Si ndio ubaya umerudi?
Yaani
unaona Ally Kamwe anataka
ngoja kirugu mimi ngoja mimi Mluguru najua ubaya ubwela na maana ubaya umerudi. Ila kwa mimi Mluguru nakwambia vipi? Kwa wao sisi ubaya ubaya.
Ubaya ubaya. Lakini sasa ubaya umerudi ndio huwa anaonyesha huko.
Waonyeshe wapi?
Kagoma katoka.
Nani?
Mara kijana Ally Kamwe anasema
bwana wewe haishi maneno bwana.
Jamani,
haina noma mwanangu, haina noma tu. Tarehe 8, tarehe 8, tarehe 8, tarehe 8, tarehe 8.